Naitwa Zax for real R&B Soldier. Mimi ni mwanamuziki kutoka Mbeya City, Tanzania. Niko hapa kukuelezea tukio zima la Mbeya Kwetu Festival ambalo linafanyika kesho Ijumaa ya tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2026. Iko hivi, Mbeya Kwetu Festival ni tamasha ambalo linawakutanisha wasanii kutoka Mbeya, wasanii wa aina zote, lakini sio wasanii, mdau pia ambaye anatokea Mbeya, yani mtu yeyote ambaye anatokea Mbeya, basi hili ni tamasha ambalo linamuhusu moja kwa moja yeye. Ni mara moja kwa mwaka, lakini maana yake ni kwamba tunakutana mara moja kwa mwaka wadau, lakini na wasanii wote ambao wanatokea Mbeya. Sio kama naeleweka. Hii inamuhusu yeyote mwana Mbeya ambaye yuko ndani ya Mbeya, yuko nje ya Mbeya, yuko nje ya nchi ya Tanzania, ila anatokea Mbeya, basi hili tamasha inamuhusu. Na kesho ndio tunalifungua rasmi kwa huu mwaka 2026, tunalifanyia hapa Mbeya City, Marafiki Lounge Soweto. Si kama naeleweka hapo. Lakini kwa tamasha letu la kesho, I mean, tunaanzia nje, yani tunaichukua siku nzima ya Ijumaa ya kesho. Tunaanzia nje, I mean, asubuhi saa 4 ambapo tutakuwa tuna mpira kati ya wanamuziki lakini pia na wachekeshaji, I mean musician pamoja na comedians ambao litapigwa asubuhi mpaka mchana, then baadaye saa 12 tamasha la kiburudani linaanza na linahamia Marafiki Lounge, linaanza hapo mpaka baadaye sana. Tutakuwa tunakamilisha kilele chetu cha Mbeya Kwetu Festival kwa mtindo huo 2026.
Ni wasanii gani ambao wanatarajiwa kushiriki?
Wasanii ni wengi na bahati nzuri wengine wanatuma salamu kwa namna ambavyo watakuwa special appearance tu. Kwa mfano kama na brother yangu anaitwa Azma Mponda, ni mwanamuziki mkubwa, najua mnajua anatokea Mbeya, lakini sasa yeye ni mainstream tayari. Lakini pia salamu zipo kwa brother Izobi, pia ana support, yeye ametoa tu salamu. Lakini pia wasanii ambao wataperform sasa ambao watakuwepo, yupo Mtafya, yupo Jeffy Shanta, yupo Jenli, yupo kaka yao, yupo Happy Twins. Najua sauti ya kike hii, mtu ambaye anamjua Happy Twins ataelewa. Kesho yupo pale. Lakini pia kuna salamu kutoka kwa Michiba kwa sababu yuko mbali kidogo, lakini ametoa salamu hizo. Lakini kuna Sylvia, lakini wasanii ni wengi kwa ufupi, wanatoka wilayani, lakini wapo ambao wanatokea nje ya Mbeya, wanatokea Tanzania I mean, lakini wapo ambao wanatoka ndani hapa hapa Mbeya City.